Ni ndani ya mkoa wa Geita, katika halmashauri ya wilaya ya Mbogwe, na bado tunaangazia kwenye sekta nzima ya madini, na kubwa zaidi kutaka kuona mapinduzi ya sekta madini. Kama unavyofahamu nchi yetu kwa sasa imejaliwa kuwa na maeneo mengi ya madini ya aina mbalimbali, na kwenye kanda ya ziwa madini ni dhahabu. Kwa tumekuja kuzungumza na wadau kwenye kampuni hii ya Hezron Plant. Wao wenyewe watakwenda kusema kubwa zaidi wanalolifanya ni lipi, lakini kubwa nimekwambia ni kuangazia sekta hii ya madini, mapinduzi yake, na zaidi chini ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Unafahamu kuna mapinduzi makubwa anayafanya. Sasa wenyewe wadau watakwenda kusema ni mapinduzi gani.
Kwanza kabisa nawashukuru kwa ujio wenu kama wanahabari. Hapa ni Hezron Plant. Tumeanza hapa mwaka 2021 tukaanza kazi hapa. Tunamshukuru Mungu jinsi ambavyo tunaendelea. Tunashughulika na shughuli ya uchenjuaji. Tunashughulika na shughuli ya uchenjuaji. Tunaona maendeleo yako vizuri, lakini sambamba na maendeleo haya yanasababishwa na jinsi mipango ya serikali ilivyotengeneza ulinzi juu ya tasnia hii ya madini. Tunakuwa salama, ulinzi upo wa kutosha, maana hauwezi kusafirisha madini bila kibali. Kwa hiyo agizo la kusafirisha mpaka uwe na kibali linasababisha usalama mkubwa sana juu ya tasnia hii. Kwa hiyo kwa ujumla tunashukuru uongozi wa rais wetu kwa kuweka hii, inatufanya tuwe salama na ndio maana tunafanikiwa. Ukishachukua kibali chako unasafirisha madini kwa usalama kabisa na kwa amani. Hata namna ya kuuza, ulinzi upo tu wa kutosha mpaka unapofikisha madini yako sokoni na kuyauza. Taratibu zilizotengenezwa zinatupa kujiamini na kuwa huru na kuona kabisa kwamba tuko salama, na kwa sababu hiyo ndio maana tunafanikiwa. Tumeanza na vat leaching, baadaye tukaingia kwenye kuchenjua kwa CIP. Kwa hiyo maendeleo hayo yote tunashukuru tu kwamba Tanzania yetu ni Tanzania ya amani, tuko salama, ndiyo maana tunaendelea. Vile vile hapa tuna wafanyakazi ambao wapo wanaingia na kutoka, na kwa sababu tasnia hii ilikuwa bado haijajengeka sana kinamna ya kiwanda kwa Tanzania. Kwa hiyo waajiriwa wetu ni wale waajiriwa wanaoingia na kutoka mara kwa mara. Huyu anaweza akafanya wiki mbili akasema mimi nahamia mgodi mwingine, anafanya siku ngapi, anasema nahamia mgodi mwingine. Lakini bado wakati wa uandikishaji ulipofika, wale waliokuwepo tuliwahamasisha wakatoka wakaenda kujiandikisha kwanza kwa ajili ya kujiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Walienda wakajiandikisha wakaendelea na kazi. Lakini hata kama walipokuja na wengine tuliwauliza, je, mmeshajiandikisha? Na wao wanasema wako tayari washajiandikisha kule walikokuwa. Kwa hiyo tunasubiri tu kama siku ya kunani itawakuta, itakapokaribia tutamuuliza kila mmoja aende sehemu alipojiandikishia, na baada ya zoezi la uchaguzi atarudi kazini. Wale waliojiandikisha maeneo ya karibu wataenda wajiandikishe na watarudi kazini. Swala la mvua tunashukuru kwa sababu ya hali ya hewa, lakini bado sio mara ya kwanza wala mara ya pili. Mara nyingi tu hali ya hewa inatukuta masika, uzalishaji unakuwa mdogo, lakini tunashukuru Mungu tunaendelea. Na kwa sasa hivi kwa vile tumefikia kiwango cha CIP, tuna yenyewe ina uwezekano wa kuzalisha hata wakati wa masika. Kwa hiyo bado Tunatengeneza tu mipango mizuri, lakini hii inatusaidia tutakuwa tunazalisha hata wakati wa masika. Cha kwanza tunachoshukuru ni hii ambayo wameruhusu wachimbaji wadogo kumiliki leseni. Hiyo inatufanya kuchimba kwa uhuru, yani kila mmoja anaweza kuwa na leseni yake akachimba kwa uhuru bila ule mwingiliano uliokuwa umezoeleka. Kwa hiyo unafika mahali mtu anaweza akatengeneza sehemu mpaka unafikia wakati kama hivi tumefikia kiwanda, ni kwa sababu tumeruhusiwa kupewa leseni. Tulipotuma maombi ya kuomba leseni tukapewa leseni, na leseni imetengenezewa mazingira mazuri ya kumlinda mchimbaji mdogo, kwa sababu anaweka tu maelekezo, fanya hivi fanya hivi, ili kukizi matakwa ya kisheria juu ya leseni. Kwa hiyo tunashukuru kwa sababu kule kuruhusiwa kumiliki leseni kunamfanya mchimbaji mdogo achimbe kwa uhuru wote, na ndiyo maana tunapata maendeleo. Lakini bila leseni unakuta mtu anaweza akachimba, lakini baadaye akahamishwa wakati amewekeza nguvu kubwa. Lakini ukishapata leseni, hata kama ukiwekeza nguvu kubwa, serikali inaweka ulinzi na kumtetea huyo mtu ili kusudi afanye vizuri. Na hata hivi karibuni kuna namna ambavyo watu walitaka kuleta uchokozi, lakini serikali ilisimama kumlinda mtu mwenye leseni, kwamba mwenye leseni hawezi kubuguziwa na mambo kama haya. Wakati mwingine labda tunakutana na changamoto wenye mashamba. Unapopata leseni ukimwendea mwenye shamba anakwambia mimi siuzi. Lakini tukiiona serikali kwamba sasa mimi nataka kuwekeza hapa, nina leseni, lakini mwenye shamba ananiambia hauzi, wanamuita wanamshauri kiurafiki kwamba nenda tu muuziane, kwa sababu wote mko wa Tanzania. Na baadaye watu wanapata uelewa, wanauza mashamba yao kwa uhuru na kwa bei wanayoitaka wao wenyewe. Tunashukuru serikali kwa hilo. Changamoto inakuja kwa mfano, unapokuwa na nguvu ndogo na una maono ya kufika mbali, unatamani pengine uingie kwenye hizi taasisi za kifedha, kwamba labda uombe mkopo ili kusudi upate namna ya nguvu fulani, pengine kupata mashine kama skaveta, malori ili kusaidia kazi. Inajikuta sasa kila taasisi ya kifedha inakwambia sisi hatuna sera ya watu wa madini, kwa hiyo sisi hatuamini kuhusu madini, hatuwezi kuwakopesha fedha. Sasa ndio tukawa tunawaza kama serikali kwa namna moja ama nyingine ingeweza kututetea kwenye taasisi hizo za kifedha, wawe wanafanya tu ile valuation wanayoweza, lakini pia kwa kuamini kwamba huyu mtu ana leseni, kwa hiyo ataweza kurejesha mkopo wake kwa urahisi. Kwa hiyo serikali ingetusaidia kutusemea kwenye hizo taasisi ili kusudi kuwaboost wachimbaji wadogo waweze kufika kule wanakotarajia kufika kama wamiliki wa leseni, kwa sababu kwanza tumejisajili kama wanakijiji pia. Kwa hiyo hata serikali hizi za mitaa wanapokuwa na uhitaji wowote, uwe mdogo ama mkubwa, wanakuja kutuona hapa, tunashirikiana nao. Kwa mfano tumeshajenga choo cha kisasa kwenye ofisi ya kata, tulijenga choo, lakini pia kuna ujenzi wa shule tumechangia matofali. Pia hata mambo ya dini, makanisa yanayozunguka hapa wakitaka ujenzi na nini, mambo mbalimbali tunawapatia. Lakini pia kuna binti ambaye tulimkuta katika mazingira ambayo sio mazuri, tukaamua kumfuatilia na kumuuliza nyumbani kwenu wapi, akawa ametoa ushirikiano, tukamchukua kutoka form 4 tukampeleka chuo cha nursing Tabora. Amemaliza masomo mwaka huu ya diploma ya nursing na ameenda kuajiriwa Mchukwi. Lakini yote hayo ilikuwa nguvu yote ya ada na matumizi yametokana na mradi wetu huu, tumemsomesha mpaka akafikia hapo. Lakini pia mwenendo mzima wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko vizuri. Tunaomba tu waendelee kutulinda na kupanua zaidi mipaka hii ya kimadini ili kusudi tuweze kuendelea Katika hali ya uzuri, na wengine ambao wanahitaji leseni waweze kupewa leseni kama wanavyohitaji, ili kusudi kazi hii iendelee, kwa sababu maendeleo makubwa mengi yanafanyika kutokana na tasnia hii ya madini katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo wakisaidia kufanya wepesi, watu wakapewa leseni wanaohitaji leseni, ili kusudi wakachimba madini kwa amani kama tunavyosimulia, nadhani kuna hatua ambayo Mungu atatufikisha katika serikali hii ya Tanzania.
Yalikuwa ni mahojiano ya moja kwa moja kutoka kwenye ofisi hii ya Hezron Plant ambayo inajishughulisha na masuala mazima ya madini, na tulikuwa na mkurugenzi wa miongoni mwa wakurugenzi wa kampuni hii ambapo ameweza kuzungumza mambo mengi. Hakuna shaka kupitia DM News TZ utaweza kusikia mahojiano haya moja kwa moja tukiangazia hasa sekta ya madini kwa maana ya mapinduzi yake sekta ya madini, lakini pia ameweza kuzungumzia namna wanavyokoshwa na utendaji wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wasaidizi wake, kimaanisha Mheshimiwa Waziri pamoja na ofisi ya afisa madini chini ya usimamizi wa Jeremia Hango. Lakini pia amegusa maeneo kadha wa kadha kama maeneo ya kusaidia jamii ambayo inazunguka kwenye maeneo haya, wao kama kampuni namna gani wanashirikiana kuweza kuhakikisha kwamba mambo ya kimaendeleo yanakwenda na wao wanazidi kuboresha maisha ya vijana wa Kitanzania ambao wanapata kipato chao kupitia ofisi hii. Nikiripoti kutoka kwenye eneo hili, niite afisa masoko, lakini nyuma ya kamera nilikuwa na Prosper Rutayuga.